Kitabu cha wiki, kurasa ya siku, tafakari kabla ya kutenda.
Niliona watu wawili walioweza kunishangaza. Watu hawa waliweza kunishangaza kwa jinsi walivyokuwa, kwani walikuwa wanakula miwa. Kila mmoja alikuwa anakula mua wake, lakini kilichonistajabisha ni pale ambapo mmoja alikula mua wake kuanzia kwenye shina lake, shina la mua. Alikuwa anakula mua kuanzia kwenye shina akielekea mwisho, yaani kwenye tindi. Lakini mwingine alianzia juu, yaani kwenye tindi, akishuka kwenye shina. Nilijiuliza kwa nini wanafanya hivyo. Ilinipa picha au sura halisi ya maisha ya wanadamu. Kwa sababu aliyekuwa anakula mua kuanzia kwenye shina alianza kula kwa utamu wa mua wenyewe, na ilionyesha kwamba ni jinsi gani aliweza kufurahishwa na ladha au utamu wa mua. Lakini ukweli ni kwamba alipofika juu au mwisho wa mua, yaani kwenye tindi, hakuweza kuendelea na ule utamu wa mua, kwa sababu juu ya mua ni tindi na hakuna sukari yoyote. Hivyo basi alianza kula kwenye tindi ambapo hapakuwa na sukari. Kadri alivyoendelea kutafuna mua huo, alizidi kuisogelea sukari na hatimaye kula na hadi kufika kwenye shina katika utamu wa sukari ya mua yenyewe. Basi hali hii imenifundisha mfumo wa maisha ya wanadamu. Hivi ndivyo wanadamu tulivyo. Katika mifano hii ya watu wawili, mmoja aliyekula mua kuanzia kwenye shina na mwingine aliyeanzia kwenye tindi wa kila miwa hiyo. Sasa ni kwa nini nasema hivi kwamba wanadamu, kuna watu wanaanzia maisha yao kwenye shina na kuna wengine wanaanzia kwenye tindi. Nisikilize kidogo. Mtu anayeanzia maisha kwenye shina namfananisha na mtu ambaye anayefanya kazi lakini hawezi kujiendeleza. Anapopata pesa yake anaweza kuitumia na pesa hiyo ikaisha. Anaweza kufanya kazi au akapata mshahara, ule mshahara wake asifanyie chochote zaidi, akauweka kwenye starehe. Maana yake akala utamu kwa wakati huo. Hilo ni shina. Anaweza kupata pesa akafanya biashara, aidha akauza kitu chake au akapata kipato chochote, lakini akaitumia hiyo pesa na ikaisha. Akanunua nguo za bei ghali, akanunua viatu vya bei ghali, akaweza kufanya starehe za kiwango cha juu sana, na akasema anafurahia, akafurahi, anafurahia. Waswahili wamependa kusema kwamba uza nyumba uweke heshima. Sasa akaitumia nafasi hiyo ya kupata kiasi hicho cha fedha na kuweka heshima. Ninarudia kusema ni sawa na mtu ambaye anakula mua wake kuanzia kwenye shina na baadaye mwishoni, kwa sababu muda tulioko chini ya jua ni wa kuhesabika, na atakwenda hivyo kwa sababu mwili wake au nguvu zake zitakwenda kuchoka, hataweza kufanya tena hicho alichokuwa anakifanya kwa wakati huo. Huenda amekifanya kwa muda wa miaka 10, amefanya kwa muda wa miaka 20, lakini muda umefika kwa sababu ametumia kanuni hii ya kula mua kwenye shina. Maana yake ametumia, lakini kule mwisho ambako sasa ni uzeeni, kule mwisho ambako ni kwenye umri mkubwa, kule mwisho ambako sasa ndio nafasi yake ya mwisho kuwepo au katika uzee, hawezi kuwa na chochote. Kwa hiyo ataona tena maisha yake ni machungu, ataona ugumu, ataona uchungu wa kuendelea kuishi, atakosa mwelekeo, atakosa kitu chochote. Kwa hiyo anabaki katika maisha ya kuombaomba, anabaki katika hali ya kukata tamaa, anabaki katika hali ya kulaumu watu. Kosa lipo pale ambapo yeye alianza kula mua kwenye shina, ambako mwishoni huku ni tindi, yani mwishoni huku ni tindi, na tindi hakuna sukari. Sasa huu ni upande wa aliyekula mua kuanzia kwenye shina, lakini anayeanzia kwenye tindi na kuelekea kwenye shina ni mtu yule ambaye sasa anapopata fedha kwa wakati huu anaweza kufanya kazi kabisa, mkafanya naye kazi ukaona mko naye pamoja, lakini usione akifanya starehe kama ambazo wewe ungefikiria, usione akihusika katika mambo ambayo sio, ukamuona kwenye vikundi vya watu, ukamuona kwenye michanganyiko ya watu, ukamuona akivaa nguo ya kawaida, ukamuona akivaa viatu vya kawaida, ukamuona kila chakula cha kawaida. Maana yake anakula tindi kwa wakati huo. Lakini wakati huo yeye huyu mtu Anajiwekeza, anawekeza, anaanzisha miradi au anafungua mipango mbalimbali, anawekeza katika sehemu mbalimbali, anajua mahali ambako yeye anawekeza. Kwa hiyo kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda, wakati anazidi kula tindi hilo, maana yake anaona ugumu kabisa, haoni raha au hafurahii kuwepo katika hali hiyo. Utamwona wakati mwingine mtu kama huyu hapo anatembea kwa mguu wakati nauli anayo. Utamwona mtu kama huyu hapo anajinyima. Utaona mtu kama huyu hapo hawezi hata kununua soda, hawezi hata kufanya kitu chochote, hata chochote kile hawezi kufanya, kwa sababu yeye yuko wakati wa tindi, anakula tindi kwa wakati huo. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, hatimaye anazidi kuona vile alivyovipandikiza, vile alivyoviwekeza vinaanza kuleta faida, vinaanza kuleta mafanikio, ndio vinampa kujenga nyumba, ndio vinampa kupata usafiri, ndio vinampa kununua mashati ambayo angeweza kununua ya bei ghali, ndio vinampa kufurahia maisha. Kwa hiyo anamaliza mua wake, manake anamaliza maisha yake, uzee wake anamaliza katika vizuri. Ndio utamuona ni mzee lakini hapati shida. Unamuona ni mzee lakini anaweza kujitibu. Unamuona ni mzee lakini anaweza kujihudumia. Unamuona mzee hawezi kulaumu mtu yoyote. Zaidi ya yote watu wanaenda kufuata msaada kwake, wanahitaji wasaidie, wanahitaji mawazo. Na kwa nini? Alianza kwenye tindi na amemaliza kwenye shina, manake kwenye utamu wa mua wa sukari. Na huyu aliyeanza kwenye shina la mua, yeye anamalizia kwenye tindi. Kwa hiyo tafakari, wewe unafikiria lipi linaweza kuwa jema? Je, ni vyema kuanza na tindi ukamaliza na shina? Au ni vyema kuanza na shina ukamaliza na tindi? Tafakari kabla ya kutenda. Naitwa Nabii Nico Kalebu.